اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا معشر الإخوة، إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أما بعد ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Leo ndugu mtazamaji, nina kisa adhimu sana. Kisa hiki kimetokea katika masala yetu ya tibi. Napenda sana vivisa kukushea na wewe kwa sababu visa vyenye vinatokana na Qur'ani, vinatokana na adhkari, vinatokana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakupa na wewe lengo na makusudio na wewe ufanyie kazi ili upate kufaulu. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, siku miongoni mwa masiku yaliyopita nilielekeza uradi. Uradi wenyewe niliuelekeza nikasema kila mtu ajitahidi akiona na uadui mzito. Nilielekeza mfumo maalum, lakini mahalu shahidi nikasema kusoma adhkari hii, adhkari ambayo inasema ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu. Yani ukishasoma ile ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu inakuwa ni moja, ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu inakuwa ni mbili. Sasa miongoni mwa wagonjwa ambao walifika Ummu Shifa kwa ajili ya kuwasomea mashaki, kwa ajili ya kuwafanyia tib, tulimsomea huyo mgonjwa. Sitaji kama ni mwanamke lazima nimtaje, lakini sitataja jina na jinsia nitaitaja. Ni mwanamke alikuja kwa ajili ya kumfanyia kisomo. Tulifanya naye kisomo kwa muda wa wiki moja. Baada ya kuona kila tunavyofanya hakuna tija, tija ni ndogo sana, ikabidi tukae shura, tukamuuliza cha kufanya, nenda nyumbani kwako kila siku ya Mungu asubuhi na jioni usome uradi huu kwa utaratibu huu. Nitakuja kuurudia tena huu utaratibu ambao nilimpa yeye na akausoma, kwa sababu hapa nikisema nieleze na utaratibu wenyewe namna mfumo niliyompa, muda utakuwa hautoshi. Kikubwa nataka nieleze tukio namna lilivyotokea. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, wallahi matukio mengine yanahuzunisha, lakini ndani mwe yanaleta faraja kwamba hivi vitu tunavyovielekeza, mnavyovifanya hamtupi. Wanga, wachawi, mahasidi wanaumia na wanateseka kweli kweli kwa hivi vitu ambavyo twawapa ndugu zanguni, wala msivipuuze. Bibie yule alichokifanya, nikampa utaratibu wa kusoma huu uradi, nikamwambia soma ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu, usome nyumbani kwako, ndani ya nyumba yako. Tutajua tu hili tatizo, tutapata tu ufumbuzi kwa idhini ya Allah Rabbu Jalla Jalalu. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Bibie yule akaanza ule uradi, siku ya kwanza, siku ya pili, kufika siku ya tatu yule bibie akaja kustopishwa asiusome ule uradi. Aliyemstopisha simtaji jina, ila alistopishwa ule uradi. Akamwambia, wewe kwa nini unasoma huo uradi? Akamwambia, ndio nimeagizwa na ustadhi wangu kule napoenda kufanya dua ni usome uradi huu. Akasema, usisome uradi huo, unaua. Tumswalie Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Alimwambia usisome uradi huo, unaua, atakuja kufa mtu hapa. Nacheka si kama mazuri, bali nacheka kwamba tuna makombora mazuri. Allah ametupa vitu adhimu. Anasema katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Allah ana majina mazuri. Muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fad'uhu biha walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, muombeni kwa majina hayo.
Basi sisi tukapangilia utaratibu maalum kusoma ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumitu, tukachagua katika majina ya Allah kwa ajili ya kuwatandika wanga na wachawi na mahasidi wa kichawi. Basi yule bibie baada ya kusoma ndani ya siku tatu, sijui kilikopo kinamkuta nini yule aliyomstopisha. Sijui kilikuwa kinamkuta kitu gani, akamwambia usisome uradi huo, uradi unaua. Uradi ndio niliompa yule bibie yule alikuwa Omani asumbuliwa na mabosi zake wamsumbua, basi tukamwambia piga uradi huu. Yeye alichukua katika klipu tulioelekeza akaanza kuufanyia kazi. Basi alianza kuondoka bosi mtu alikuwa ni mwanga, na kuna wachai wengine walikuwa Tanzania wakishirikiana na wakule, walianza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Subhanal Malikil Quddus. Sasa kitu nachotaka kukueleza ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba hizi adhkari tunapozielekeza, wallahi alazim, si kitu cha maskhara. Bibia huyu alikuwa anatandika ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumit, ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumit, Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Mumit, kama unacheza vile. Basi siku ya kwanza kidume kikavumilia, siku ya pili, siku ya tatu, naambia wewe achana na huo uradi huo, huo uradi unaua, atakuja kufa mtu hapa. Na siku zote anakufaje mtu sasa kwa uradi? Ukiona hivyo, huyu alikuwa ni mwanga, huyu ndo alikuwa mchawi mwenyewe. Ina maana kwa uradi ule tayari kuna vitu mle ndani vikawa vinakinzana, kuna kitu alikuwa anakipata, akaona kwa mwendelezo huu kinachokuja kutokea hapa ni kufa mtu au kupatwa na balaa zito. Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, soma ya Allahu ya Qaharu. Nitakuja kueleza namna, nitarudia tena kwa utaratibu maalumu, mshanifahamu vizuri namna unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, alafu kuna namna unapita nayo, awe mwanga, awe hasidi, awe mshirikina, awe mchawi, atasalenda tu kwa idhini yake wa Rabbu Jalla Jalalu. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, leo nilitaka nikupe tu kisa cha huyu bibie ambaye tulikuwa tumfanzia dua, lakini kila tukimsomea majibu hatupati. Kumbe ilikopo ubaya uko ndani. Ina maana kwa anakuja kwenye dua, akitoka hapa anakuambia niko vizuri, kitendo cha kufika tu ndani tatizo limerudi tena upya. Hapa yuko vizuri, akifika tu ndani tatizo. Tukasema hapa kuna jambo hapa ndani, ndio tukamwambia hemu kwanza dumu na kitu hiki. Alipofanya kwa muda wa siku tatu ndio akaja kustopishwa, kuambiwa kwamba usisome uradi huo unaua. Na wewe ndugu yangu mtazamaji, ukiona mambo yaelewelewi, ukiona uadui umefika, lakini ili usifanye tu alimradi mtu akudhulumu tu 2000 sio kufanya, ukiona hata uadui ule mkubwa mzito, hakuna haja ya kwenda kuchinja kuku mweusi, kitambaa chekundu, kuvunja nazi njia ya panda, nkujidhalilisha tu. Wewe unavujaje nazi njia ya panda chakula shehe? Eti kimechorwa chorwa zafarani, siku hizo anachorea makapeni, alafu unaenda kuvunja. Siku moja nimeletewa nazi imechorwa makapeni juu kuna maandishi, alafu mtu anapewa hiyo akavunjie njia ya panda, makusudio eti ndio matatizo yapate kuisha. Waenda kujitia balaa tu wewe. Bwana mmoja ameenda kwa tabibu anataka kutibiwa, akapewa orodha ya vitu apeleke. Hasa vile vitu, huyu bwana hakusoma dini, lakini moyo wake ukawa mzito na vile vitu. Katika pita pita huko kwenye mtandao kabidi anipigie simu, Maalim, asalamu alaykum wa bana, mimi nimeenda kwa tabibu 1 2 3, lakini kuna vitu ameniagiza. Hivi vitu je, ni halali katika masala ya dua? Kitu gani? Bana, huyu bwana shekhe ameniagiza niende nije nichukue chungu, nichukue sijui chumvi ya mawe, nichukue sijui sindano, nichukue sijui kitambaa chekundu, kitambaa cheusi, mtama, sijui nichukue sijui ufuta, sijui kitu gani, na mwisho wa siku ananiambia nichukue nazi na chupa ya zafarani nipeleke, lakini mbona moyo wangu umekuwa mzito? Ukikuta hivyo moyo unakuwa mzito kwenye jambo, ujua huo ni hilo jambo si sahihi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, da ma yuribuka ila ma la yuribuka, acha kile kenye shaka, fata kile kenye kisichokuwa na shaka katika moyo wako. Alafu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukikuta jambo ambalo moyo wako pia unakataa, basi jambo hilo hata kwa Mwenyezi Mungu mara nyingine huwa halikubaliki kisheria. Ndugu mtazamaji, nitaka nikupe tu kisa hichi kifupi ambacho kimetokea. Mtu anasoma uradi, anakuja mtu anamstopisha, anamwambia usisome huo, huo unaua, atakuja kudhurika mtu hapa. Kwa ajili hiyo nitaka nikushare hichi kisa. Adhkari ndio mpango mzima. Adhkari ndio mpango mzima. Ndugu yangu mtazamaji, tuna Mau Shifa kama kawaida yetu. Haya ni Mau Shifa, kazi yake.
Mnajua. Napenda kukirudia hichi kisa, alimkamata mchawi Mozambiki, lakini sio nakirudia mara kwa mara kwa sababu ajaban. Yaya amesomewa maneno ya Allah alafu yakamkamata mchawi shekhe. Ni ajabu. Maji haya ukitia kwenye macho kama yana ukungu, nuru unapata. Kama tumbo linauma, tumbo linakata. Ni mau shifa, maul ajab, maji ya ajabu sana. Ndugu mtazamaji, unaweza ukaoga, ukarashia kwenye biashara yako, ukarashia ewe, ukawaogesha watoto wako. Maushifa haya kila mmoja hutumia kwa namna vile ambavyo mwenye shida zake vile zilivyo. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vyema Alhabib Bwana Nasor akihakikisha kwamba gurudumu hili linakwenda hewani. Mtengenezaji wa hivi vipindi ni Hafidhi Suleiman Ibn Sultani akihakikisha kwamba vipindi hivi vinakwenda hewani. Ni mimi hapa mleteaji na kuletea vipindi vyako vyenye kupendeza na vyenye kunufaisha. Ni Maalim Shabani, hatuna la ziada, tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.